Jina yangu ni Abdul Rop na mimi ni msanii. Tumetengeneza hii sanaa ya hii mkutano na inaitwa Get Your Seat at the Table kwa lugha ya Kiingereza, na inamaanisha upate kiti katika meza ya maongezi ya nchi tofauti tofauti. Na hii sanaa tumeiunda kuonyesha vile ambavyo maongezi ya mataifa mbalimbali inaweza kuwa na complexity. Yeah.
Kwa maana ya kwamba mnajumuisha watu wote waweze kukaa pamoja na kuzungumza.
Kuzungumza
Je, kama kijana unafikiria sauti yako imesikilizwa katika mwendelezo huu wa mkutano wa Baraza la Mazingira la Dunia?
ya na kubaliana kwamba tumesikizwa, kwa sababu kama kupata fursa kama hii kuonyesha maonyesho katika mkutano kubwa ya dunia mzima inaonyesha kwamba vijana wanaendelea kupata sauti na pia kutetea haki za mazingira, kwa sababu vijana ndo wale ambao watakuwa kwa maisha ya mbele, na zile maamuzi tunaamua kwa sasa itaadhiri vijana zaidi.
Labda tuje kwako, naona umevalia mavazi haya, yanamaanisha nini mavazi haya mliyoyavalia? Jitambulishe kwanza na utufahamishe.
Kwa majina ni Willy Ng'ang'a, mwanasayansi kutoka kundi la Kairos Futura, na mavazi haya tumeyatoa kutoka kwa mavazi ya wafugaji wa nyuki, tukayabadili kuwa suti ambalo linaongelea vile ambavyo tunaweza vutia watu kuja kwa maonyesho yetu haya, ndipo waweze kujumuishwa katika ili kongamano la UNEA6. Ndio.
Kwa kawaida kama kijana huwa unajishughulisha na shughuli zipi?
Mimi ni mwanasayansi anayefanya kazi na wasanii ili kuongelea maneno ya environment kwenda mbele, venye mambo yanavyostahili kuwa kwenda mbele huko, kwa sababu vijana ndio watakaorithi kesho na siku zijazo. Kwa hivyo tunajumuika pamoja na wenzangu wasanii, architects wote, engineers, kuja pamoja ili kushape vile ambavyo future yetu itakuwa.
Kwenye unasema wewe ni mwanasayansi, labda unaweza ukadadavua zaidi sayansi na mazingira ni nini hasa unachokifanya labda ambacho kitaleta mabadiliko chanya ndani ya miaka 5 au 10 ijayo?
Katika sayansi yangu na research, ninafanya research kuhusu usafishaji wa maji chafu, wastewater, kutumia nature-based solutions kama cactus na kama filtration mechanisms. Alafu ninaangalia vile tunavyoweza kutumia hiyo teknolojia ambayo ni rahisi sana kufanya bila kutumia pesa nyingi, ili kusaidia especially watu ambao wanaishi kutoka maeneo yenye wametoka kwenye mashida, hawana hela mob, ili waweze kusafisha maji. Na hiyo ndio sayansi ambapo mimi nimefocus sana.
Asante.